Kwa jina naitwa Khalid Ali Mfaume, katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Leo tumehudhuria katika ufunguzi wa msikiti huu Masjid Labbayk, na msingi wa kuhudhuria katika shughuli za ufunguzi wa msikiti huu kwa mujibu wa sheria ya Zanzibar, misikiti yote ya Zanzibar iko chini ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Kwa hivyo sisi kuhudhuria kwetu, kwanza ndio wasimamizi na viongozi wakuu wa misikiti pamoja na madrasa hapa Zanzibar. Kuhudhuria kwetu katika ufunguzi huu ni jambo muhimu sana, na tumehudhuria kwa sababu Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar amealikwa kuwa ni mgeni rasmi, lakini na sisi tumeshiriki katika ufunguzi huu kwa sababu ni sehemu ya shughuli hii. Kimsingi ni kwamba msikiti huu waliojitolea kujenga mpaka kufika hatua hii, mpaka tukaweza leo kufungua, bila shaka wamefanya kazi kubwa sana. Na kama kazi kubwa hii ambayo imefanyika mpaka leo msikiti unaonekana katika ubora wake, unaonekana kwamba ni mzuri, unaonekana kwamba umependeza, bila shaka kuna watu ambao waliojitolea mali zao. Kwa hivyo nitoe wito wa kwanza, kila mmoja yule ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia uwezo aweze kuchangia mambo ya kheri kama haya. Na mambo haya ndiyo mwanadamu anakuwa anajiwekea hakiba, kwamba hakiba yake kesho baada ya yeye kuondoka katika huu ulimwengu.